Habari za muda huu na karibuni tena katika session ya tisa, na katika hii session ya tisa tuna kuangalia topic ambayo inaitwa Introduction to Health and Safety Management System. Nadhani hili neno inawezekana lisiwe igeni sana sababu katika kazi zetu tumekuwa tukisikia Health and Safety Management System. Labda tu kwa kiufupi niseme kwa kama unavyoona katika maeneo ya kazi kuna mifumo mingi sana. Kuna mfumo wa manunuzi, maanake labda mnataka kununua kitu, kuna taratibu ambazo mtakuwa mfuate. Labda mfumo wa kitu kutoka nje ya site, labda lazima gate pass isainiwe, labda lazima kitu fulani kisainiwe. Kwa hiyo hata katika upande wa safety kuna health and safety management system, maanake ni system ambayo sasa ina drive overall health and safety katika eneo lako la kazi. Kwa hiyo katika eneo la kazi kusipokuwa na mfumo wa usalama na afya katika eneo lako la kazi, maana yake basi hata itakuwa ni ngumu sasa kuweza kudili na vihatarishi. Itakuwa ni ngumu sasa kusema kwamba eneo lako la kazi nini linakuwa salama. Kwa hiyo ukiwa na mfumo mzuri wa usalama na afya mahali pa kazi, itasaidia sana sana kuweza kuondokana na ajali na kuweza kuepukana na madhara ambayo yanatokana na nini, na ajali. Okay, so tuangalie a core component of and the benefit of robust health and safety management system. Kwa nini tunajifunza hii course na kwa nini ni muhimu kuwa na health and safety management system katika eneo la kazi? Na itabase sana katika principle ya ISO 45001 ambayo inadili na masuala zima ya ni ISO ambayo inadili na masuala zima ya occupational health and safety management system. So health and safety management system provide systematic sababu inafuata system structure framework for organization to manage its occupational health and safety risk. Okay? Kwa health and safety management system ina provide a systematic sababu inafuata process, tutaangalia PDCA process ile. Then structure framework for organization to manage its occupational health and safety risk. Kwa the main purpose of health and safety management system ni kuweza ku manage risk ambazo zinakuwa katika maeneo yetu ya kazi. So it extend beyond mere compliance. Kwa hiyo iko zaidi ya compliance, aiming to proactively prevent work related injuries. Kwa hiyo tunapokuwa tuna control hizi risk, aim kubwa ni kuweza kufanyaje ku prevent work related injuries na pia kuensure compliance, illness and fatality. Sababu tunajua katika maeneo ya kazi ni moja ya sehemu ambazo kuna vifo vingi sana vinatokea, majeraha, watu wanaenda kazini wanakufa kutokana na kazi, wanapata majeraha na magonjwa mbalimbali. So tuangalie sasa key benefit of implementing robust health and safety management system ambao sasa itakuwa based much na ISO 45001. Cha kwanza, ina enhance employee safety. Health and safety management system ina enhance employee safety kwa sababu gani? Health and safety management system proactively identify and mitigate risk. Kwa sababu gani? Utakuwa na uwezo, hii system itakuwa inaweza kuidentify na kumitigate risk. Sawa, significantly reduce workplace incident and injuries, thereby protecting life and well-being. Kwa hiyo kuwa na hii system itakusaidia kuweza kuidentify hazards na risk hizo na hazards na then kumitigate kwa ajili ya kupunguza ajali na hivyo inasaidia kulinda maisha ya wafanyakazi wako. Sawa. Pia ina boost organization reputation. Kwa namna gani? Kwa sababu achieving certificates such as ISO 45001 demonstrates a clear commitment to varying employee. This enhances the organization brand's image, build credibility and helps attract and retain skilled talent. Sababu kuna baadhi ya kampuni ambazo ziko certified na ISO 45001, sababu maana yake inakuwa inafuata ile structure na zile standard za ISO, maana yake ina boost reputation. Kampuni nyingi ambazo ziko under ISO 45001 maana yake zinakuwa na reputation kubwa sana. Sawa? Kwa hata brand image inakuwa ni kubwa na inakuwa na build credibility. Sawa, na pia hata wafanyakazi wanakuwa attract kwenda kufanya kazi katika kampuni ambazo ziko certified na ISO kama hiyo 45001, kwa sababu wanaamini kwamba kule kwamba ni kampuni ambayo inazingatia usalama wao. Okay? Ya, namba tatu ni ina improve operation efficiency. Kwa sababu gani?
Fewer accident lead to reduce downtime, decrease absenteeism and lower cost associated with worker compensation claims and legal issue, ultimately boosting overall productivity. Kwa ukiwa na mfumo mzuri wa usalama na afya mahali pa kazi utasaidia kupunguza ajali na ule muda ambao unapoteza kuna kufanya investigation. Pia itapunguza watu utoro kazini, sawa, au yes, absenteeism, sababu eneo la kazi likawa halipo salama, maana wafanyakazi watakuwa wanaumwa, wengine watakuwa wanaogopa hata kuja kazini. Kwa hiyo unakuta sasa unakosa watu wa kufanya kazi, na mwisho wa siku unakuta sasa hata operations zinakuwa zinafanya ziko chini. Lakini kukiwa kuna mfumo mzuri wa usalama, maana yake sasa ajali zitapungua, watu watakuwa wanakuja kazini, na hata pia gharama za ambazo zina gharama za matibabu na pia hata penalty na nini zitapungua, na mwisho wa siku zile gharama ambazo kwa unatumia kwenye kulipia fine na matibabu utatumia kwa ajili ya nini, ya operation zako. Sawa. Namba nne, ina demonstrate compliance. Kwa sababu gani? Certification provided tangible evidence of adherence to international and local occupational health and safety laws and regulation, significantly reducing the risk of penalties and legal ramification in regulated industry. Kwa hiyo unapokuwa una mfumo huu mzuri pia lazima tu uta demonstrate compliance, maana yake hutakumbana na issue za fine, hutakumbana na matatizo yote ambayo yanatokana na nini, na sheria. Namba sita, ina engage employee, ambao a robust assessment system foster a strong safety conscious culture by actively involving worker in identifying risk and brainstorming solution, which also contribute to improved morale and employee retention. Sababu huu mfumo una katika moja ya pillar au component ya health and safety management system lazima we involve employee. Kwa unavyokuwa unahusisha employee katika risk assessment na other health and safety activities and initiatives, inasaidia ku create ile sense of ownership katika masuala mazima ya safety na safety culture inakuwa inazidi kukua na mwisho wa siku ina improve morale and employee retention, sababu kampuni ambazo zinazingatia usalama lazima wafanyakazi wengi huwa hawahami au hawaondoki katika hizo kampuni. Okay, sababu wanakuwa wanaamini kwamba hapo sehemu salama na wanafanya kazi katika mazingira salama. Ya mwisho, ina reduce insurance premiums. Kwa sababu gani? A direct and tangible financial benefit often realized through improved safety performance and reduction in insurance claim. Okay? So hizi ni benefits za health and safety management system kama utaamua kuimplement katika eneo lako la kazi. Okay? Sasa tuangalie core component of ISO 29001 ambayo ili replace hii OHSAS ya 18 1800 1801. Okay? So component za ISO 29001 nitaongelea tu kwa ufupi, ni topic pana sana, ni kitu kikubwa sana. Tutaangalia kama tutapata pia muda wa kuweza kuelezea kwa upana nini maana ya ISO 29001. Okay, ile general awareness. So ISO 29001 follow the highlight level structure common to the other ISO standard ambayo ni HSA, HLS, such as ISO hiyo ya quality and ISO hii hapa ambayo ni nini, ni ya mazingira. Because this constant structure simplify integration into existing management system, allowing for a more streamlined and efficient approach to overall organization management. Sasa katika core component ya hii ISO 29001 ina vitu vingi. Ya kwanza kabisa ina content of the organization katika kama key component ya kwanza kabisa. Kwa nini iko content of the organization? This component require organization to understand both internal and external factors that can influence their occupational health and safety system. This include comprehended workers' needs, relevant regulatory requirement, and the expectation of key stakeholders. Unavyokuwa unatengeneza mfumo wako mzima wa masuala ya mfumo wa usalama na afya mahali pa kazi, lazima hichi kipengele cha kwanza cha contents of the organization lazima ukizingatie. Maanake hapa sasa katika hii content of organization lazima uelewe internal and external factor ambazo zina influence occupational health and safety system, sawa, kutokana na eneo lako la kazi, sawa. Kwa lazima ujue nini wafanyakazi wanahitaji, aidha wafanyakazi wanahitaji PPE, aidha wafanyakazi wanahitaji training, aidha wafanyakazi wanahitaji kitu fulani, sawa. Na pia lazima ufahamu relevant regulatory requirement, maanake sasa hizi ni external, sawa. Lazima ufahamu vitu gani ambavyo utakuwa ufuate, maanake ufuate sheria ya OSHA au standard gani ambazo utakuwa nini Ufuate and the expectation of the key stakeholders. Okay, na key stakeholders wale labda kama una contractor unafanya nao kazi nao wenyewe wana expectation gani kutoka katika kampuni yako. Kwa lazima wa understand the internal and external factors that can influence their occupation health and safety system. Hizi internal and external factors ziko nyingi sana, ziko nyingi sana. Okay, tutaangalia katika package intermediate namna gani ya kuweza kuidentify hizi internal and external factor na namna gani ya kuweza kuhakikisha kwamba zina yes, tutaangalia katika hiyo intermediate package. Okay, another component ya occupational health and safety management system ni leadership and commitment, which is the key component mojawapo. Sawa. Top management must demonstrate active and visible leadership by taking direct responsibility for the occupational health and safety system. This involves allocating necessary resources, setting clear goals, and visibility, promoting strong safety culture throughout the organization. Mfumo wa usalama na afya mahali pa kazi usipokuwa na leadership commitment, leadership wasipocommit katika kuzingatia kwamba wanatengeneza mfumo imara wa usalama na afya mahali pa kazi, basi huo mfumo hautasimama kamwe, hautaendelea. Kwa ili mfumo wa usalama ukae vizuri, lazima leadership waonyeshe commitment, wa show commitment, wawe visible, wawe active and visible. Sawa, maana yake waweze kutoa necessary resources, waweze kuset clear goals and visibility, promoting strong safety culture. Kwa hiyo unapokuwa unatengeneza mfumo mzima wa afya na usalama mahali pa kazi, lazima leadership wawe committed to, sawa, wawe support katika hiyo process nzima ambayo unakuwa unatengeneza nini mfumo wako wa usalama pa kazi. Wasipokuwa committed, maanake hauwezi kufanya chochote. Maanake unapokuwa unatengeneza huu mfumo utahitaji resource, utahitaji people, utahitaji hela, utahitaji muda. Kwa hiyo sasa kama kampuni haizingatii, kama viongozi hawazingatii, maanake hawezi kupata resources. Sawa, maanake pia leadership na wenyewe pia ndio wana wajibu wa kuset clear goals, wanataka wa achieve nini, kama wanavyokuwa na set goals katika production, labda kama tuna labda si target yetu labda ni kuzalisha labda kuingiza faida labda milioni 200 kwa mwaka, sawa, lakini hawazingatii usalama. Kwa lazima wawe wa set goals kama wanavyokuwa na set goals katika other issues, labda ni productivity whatever, pia lazima wa set goals katika masuala mazima ya usalama, kwamba the goal na target wenyewe ni kuachieve is zero harm. Okay? Okay, so stage ya tatu ni planning, ambao this involves systematic identifying risk and opportunities related to organization operation. Sawa, the key principle include systematic hazard identification katika plani. Sasa hauwezi kuplani kabla hujatambua risk and opportunities related to organization operation. Kwa maana riski uangalie vihatarishi, opportunities uangalie zile areas for improvement, sehemu gani ambayo utakuwa ufanye improvement katika operation yako. Kwa kitu cha kwanza kabisa lazima ufahamu riski gani ambazo zipo katika operation zako. Riski zinaweza kuwa zaidi hata 10. Kwa lazima ufahamu hizo riski na ufahamu pia opportunities where you can improve. Okay? So ukishafahamu hizo, maana sasa uje sasa na hizi na sasa uanze ku nini ku identify hazard identification, sawa, establishing control measures to minimize risk and setting measurable occupational and safety objective that align with broader organization priorities. Okay, so namna gani ambazo utaweza ku identify size risk and opportunity ndo kwa kufanyaje kufanya hazard identification kama tulivyoona kule katika topic zilizopita. Then lazima establish control measures, maana huwezi ku establish control measure kama huja evaluate the risk. Lazima evaluate the risk, maana ujue likelihood na severity, then ndio uje na nini na control measure kwa ajili ya kufanyaje ku minimize hizo risk. And then baada ya hapo sasa uset measurable occupation and safety objective, sawa. Utaanza sasa objective zako, lakini lazima ziwe measurable, maana ziwe smart kama tulivyoona katika vipindi vilivyopita, sawa, ambao sasa zina align with broader organization priorities. Okay, so ISO 45001 place a strong emphasis on proactive risk and opportunity. Proactive manake yani manake utafute hizi riski kabla Tokea. So imetokea ajali unaanza kunini ku identify hizi risk. No, maana yake yenyewe ina emphasize katika proactive before accident occur. Okay, which is broader scope than hii ambayo ilikuwa ni ya zamani, hii ambayo yenyewe ilikuwa ime focus kwenye hazard peke yake. Okay? So the next step is support. Component nyingine ni support. Sawa? Sasa napewa ambao pia hii ni muhimu sana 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 sana, ambao sasa pia iko supported sana na nani? Na hii ya kwanza, leadership and commitment, ambao sasa kwenye support nasema kwamba this component focus on ensuring the availability of all necessary resources. Sawa? This component focus on ensuring availability of all necessary resources, ambao sasa this include competent personnel, okay, appropriate tools, relevant technology, comprehensive training programs, and clear communication strategy design to embed safety practice effectively across all level of the organization. Kwa support hapa ni kuensure kwamba availability of all necessary resources, resources zote zile ambazo unazihitaji kwa ajili ya kuweza kuimplement mfumo wako mzima wa usalama mahali pa kazi unakuwepo, ambao ni include competent personnel, maana yake unahitaji labda mtu wa usalama, pia unahitaji wafanyakazi ambao wako competent, sawa, ambao wataweza kufanya kazi kwa usalama, appropriate tools, vifaa vya kazi viwe ambavyo ni viwe appropriate, ambavyo havileti madhara, technology, inaweza wakatumia technology, sawa, comprehensive training programs, maana kama wafanyakazi wanahitaji training, maana wape training, okay, and clear communication strategies designed to embed safety practice effectively across all level of organization. Okay? Namba tano sasa ni operation control. Component namba tano sasa ambao wanasema kwamba workplace safety must be thoroughly integrated into daily operation. Maana sasa control lazima ziwe integrated katika daily operation. Sawa, this requires establishing clear procedure. Maana yake hapa lazima huko kuna clear procedure for managing risk, okay? Developing robust emergency preparedness plans, lazima uwe na plan, and ensuring that contractor and supplier management practice align full with the organization occupational health and safety goals. Component number sita ambao ni performance evaluation, ambao sasa hapa lazima uweze kujievaluate, uangalie mfumo wako, je, uko salama au hauko sawa. So organization are mandated to regularly monitor, measure and analyze their performance. Kwa lazima uko mandate kwa kuhakikisha kwamba regularly una monitor mfumo wako, unaangalia, una measure and analyze their performance, unaangalia performance yako ikoje toka umeanza labda mwaka jana, mwaka huu ukoje. Kwa lazima uangalie performance yako. This is achieved through internal audit. Kwa hiyo namna gani utafanya hii evaluation? Through internal audits, sawa, management review, sawa, and systematic data analysis to identify areas requiring improvement and tracks progress. Kwa hiyo utaweza kumeasure mfumo wako kwa kufanya internal audits, kufanya management review and systematic data analysis to identify areas required for improvement and tracking progression. Na saba, component ya saba ni improvement, ambao sasa hii ina based on the plan, do, check and act PDCA, ambayo tutaangalia model. Sawa, ambao sema kwamba organization are expected to promptly address any non-conformance and implement corrective action for continuous prevention and enhance of the occupational safety system. So mfumo wote lazima uwe improved. Sawa? Unapokuwa na mfumo wote lazima uwe improved. Uangalie area of weakness. Hawezi kuwa na mfumo afu kusema mfumo wangu uko 100 perfect ya 100%. No. Kuna mapungufu yanakuwepo, lazima ufanyie kazi kwa ajili ya continuous improvement, ambao sasa hii improvement ina base katika PDCA approach ambayo tutaangalia huko mbele. Okay? So ISO 29001 is explicitly described as a process rather than procedure. Kwa hiyo ISO ni process, so procedure, okay? And uniquely incorporate both risk and opportunity. Kwa hiyo inaangalia risk na pia inaangalia opportunity, area for improvement, okay? Constructing with hii ambayo ni nini? Hii ambayo ilikuwa ni nini ya zamani. So ambayo yenyewe ilikuwa imefocus katika nini? Katika hazard peke yake, lakini imefocus katika risk and opportunity. So this represents a strategic shift from purely reactive compliance. Reactive maana yake imetokea issue ndo na una react. Driven approach to more proactive, holistic and integrated management system where safety viewed as a source of organization resilience and competitive advantage. So the enhanced role of top management further solidify this strategic integration. Umeona, na hii pia ISO hii mpya ya 2018 yenyewe pia ime emphasize sana Kwa kwamba lazima management ndo wawe top katika masuala zima ya nini, ya safety, na sio kwa mtu mmoja. Okay? So you need to understand how safety integrated with broader business objective, identify not only potential failure but also opportunity for innovation and efficiency through improved safety practice. So this broader perspective signify enhance your value to the what? To the organization. Okay? Sasa tuje tuangalie hii the plan, do and check PDCA cycle. Namna gani ina drive continuous improvement. Namna gani PDCA cycle ina drive continuous improvement. Okay? Hapa sasa nasema kwamba the plan, do, check and act, also known as the Deming cycle, is iterative management method widely used for the control and the continuous improvement of the process and the product. Okay, it serves as a fundamental backbone and the underlying themes of the ISO 29001. Hii ISO 29001 imedepend sana katika hii plan, do, check and act ambayo tutaiona hapa. Okay? And guiding organization towards sustainable safety management system. The core principle ya hii plan, do and check and act cycle ni ku ensure continuous improvement, kuhakikisha kwamba mfumo wako unakuwa ile cycle inakuwa inaendelea. Sawa? So tuangalie sasa the four phases of PDCA cycle. Ziko nne kama tulivyoona, ambao ni planning phase, do phase, check phase and act phase. Okay? Tuanze na ya kwanza hii ambayo ni plan phase. This initial phase involves establishing the objectives and the process necessary to deliver result in accordance with the organization, occupation, health and safety policy. Hii ndio planning phase. Kwa hii ni initial phase ambayo ina involve establishing the objective and the process necessary to deliver result in accordance with the organization, occupational health and safety policy. Na key action katika hii phase ina include lazima udefine objective katika hii planning phase udefine objective zako za usalama, unataka uachieve nini? Okay? Labda unataka malengo yako ni nini katika kwenye usalama katika eneo lako la kazi. Na pili lazima katika hii phase ni uconduct through hazard identification and risk assessment, ndio katika hii plan, katika plan phase. Pia udetermine all level of relevant legal regulatory requirement. Sawa, ni sheria gani ambazo utakuwa ufuate, and in planning necessary resources and controls. Okay? Katika plan hii, sawa. Proper and thorough planning is vital as inadequate planning can directly lead to an increase in incident rate and the decrease in overall safety performance. Hata unapokuwa unafanya biashara lazima uplani biashara yako toka mwanzo. Biashara ambayo hautaiplan toka mwanzo, maana yake lazima utaingia hasara. Kwa unapokuwa unatazama mfumo wa usalama na afya mahali pa kazi, lazima uzingatie hii plan phase. Na kwenye kuzingatia katika hii plan phase, maana yake lazima useti objective zako, unataka uachieve nini katika usalama. Na pia lazima ufanye throughout hazard identification and risk assessment, ambacho hii ndio itakusaidia ku identify risk and opportunities. Na then lazima udetermine all level of legal and regulatory requirement, na ya mwisho planning the necessary resources ambazo zitakuwa ziwepo kwa ajili ya kuweza kuendesha mfumo wako mzima na control gani ambazo utakuwa uziweke. Namba mbili ni do phase, ambayo sasa katika hii do phase, this phase focus on the implementation. Baada ya kuplani sasa tunaenda kwenye kudo, kwenye implementation. Kwa hiyo ina focus katika implementation of the process and the plans established during the planning phase. Kwa hiyo katika do una implement vile vitu ambavyo umeplan katika do, katika umeplan katika plan phase, okay, with the aim of achieving the organization occupation objective. Sawa? Sasa key action katika hii do phase ina involve allocation of necessary resources, ndio hii katika do, allocation of necessary resources such as skilled personnel, appropriate tools kama tulivyoona kule mwanzo, and relevant technology ambazo labda itahitajika. Okay? It also include providing comprehensive training material kwa wafanyakazi wako and implementing operation control and clear communication strategies. So effective execution in this phase is crucial, and any shortcoming can significantly compromise the entire system performance. Kwa ukisha plan lazima udo. Sawa? Mara nyingi wengi huwa tuna plan then hatudo.
Kwa hiyo huwezi kudo au hauwezi pia ukacheki kama huwezi, kama hujado. So ukisha plan, then lazima udo, uimplement kile ambacho umeplan. Umefanya risk assessment, umetengeneza policy, umetengeneza procedures, umefanya kila kitu, umetengeneza procedure, yaani umeweka kila kitu sawa, then lazima sawa uzi implement. Kama kuna procedure ya kufanya kazi za juu, maana hakikisha inafuatwa. Labda kama kuna resource ambazo uliplan hela, uliplan kununua PPE, hakikisha unanunua PPE ambazo ulikuwa umeziplan. Okay? Then baada ya kudo lazima ucheki. Hawezi kuwa na mfumo ambao haucheki au ufanyii marekebisho. Lazima ufanye marekebisho. Ndio hiyo check phase, ambao sasa this phase involves systematic monitoring and measuring the implemented process against the organization policy, established objective, legal requirements and the result of internal and external audits. Kwa hii ndo kazi namba moja ya nini? Ya check. Kwamba this phase involves systematic monitoring. Una monitoring kama tulivyoona kule and measuring the implemented process against the organization policy. Unaangalia sasa mfumo tulivyo process nzima ya do, tunaangalia against kile ambacho tulikuwa tumekiplan. Okay? Against organization policy, policy inasemaje ya usalama, je, iko implemented? Established objective, je, objective ambazo tumeziweka, je, ziko implemented? Legal requirement, je, tunafuata, tuna comply na sheria? And result of internal and external audits, na zile result za internal and external audits zinasemaje, mfumo wetu ukoje? Ndio hiyo check. Ambao key action ya hapa include conducting internal audits and management review and performance through performance evaluation. Kwa hiyo utacheki vipi mfumo wako? By conducting internal and external audits. Sawa? Inaweza kuwa internal au internal audits zitasaidia kucheki mfumo wako. Pia management lazima iwe inafanya review ya mfumo wako. Tunaangalia mfumo wetu umefikia hapa. Tuliweka target, labda target ni kuachieve zero harm. Je, tuna incident ngapi mpaka mwezi huu au mwaka mzima tuna incident ngapi na target ilikuwa ngapi? Tulikuwa labda na training, tulikuwa labda target tufanye training namba 10, mpaka sasa hivi tumefanya target labda tumefanya training namba 7. Kwa hiyo unafanyaje? Unakuwa una check, una evaluate performance yako. Kwa hiyo accurate recording and analysis of data are critical in this phase. Sasa huwezi kucheck mfumo wako kama hauna data. Kwa hiyo lazima uwe na accurate data ambazo ziko recorded, as this information provide the essential basis for taking informed action. Sababu data hizi ndo zitakusaidia sasa kuweza kuteki maamuzi, kuchukua maamuzi. Sawa, labda umefanya training 7, okay, ambazo zilikuwa zimelaki ngapi? Tatu. Kwa hiyo maana yake sasa watachukua action kwamba hizo tatu labda tumalizie, labda tuziplan katika mwaka unaofuatia. Kwa hiyo lazima uwe na data ambazo ziko accurate kwa ajili ya kuweza kufanya nini? Kufanya maamuzi, okay? Na ya mwisho ndo act phase. So act phase, this is a final phase involve implementing strategies and actionable steps to continue to improve the occupational and health performance based on the findings and insight gained from check phase. Kwa sasa hii act phase ina depend na check phase. Maana katika check phase umeangalia labda kuna mapungufu, kuna area for improvement. Sawa? Kuna action ambazo zimetoka katika hii stage namba 3 ya check. Maana sasa utakuwa uje uzi act, uzi implement kwa ajili ya kwa nini? Kwa ajili ya kuensure a continuous improvement. Sawa? Kwa hiyo inakuwa based on the finding and the insight gained from check phase. Okay? Hapo. Kwa the key action include promptly addressing any non-conformance. Kwa lazima uaddress any non-conformance from check phase kwa ajili ya kuweza kuiact, kuifanyia marekebisho. Then implementing corrective action delivered from incident investigation and initiating improvement initiative. Oh, sawa, which also can from the employee suggestion. Sawa. Na hii step, this step is critical for typing the entire PDCA cycle together and effective producing desired result, ultimately leading to the full realization of the benefit of ISO 29001. Hii act phase lazima pia ya kuchukulia maanani kama kule kwenye plan, okay? Sababu unaweza kawa ndio ukaplan mfumo wako uka implement, ukaucheki, ukaja ulivyocheki ukaona kuna mapungufu moja mbili tatu. Usipofanyia marekebisho ya mapungufu, manake hauwezi kutatua tatizo. Kwa hiyo hii act phase kazi yake yeye yenyewe au hii step katika act phase maana yake ni kuchukua zile action ambazo zimetokana na ile check. Sababu kuna kucheck maana yake tunaangalia area for improvement au opportunity for improvement katika mfumo wetu wa usalama.
Na ushafahamu zile area of weakness ambazo utakuwa zifanyie kazi, maana sasa unakuja katika act phase, lazima sasa uzifanyie kazi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba mfumo wako unakuwa ni cycle, unakuwa unaanza na plan, do, check and act. Maana sasa kama utakuja na actions za kufanyia kazi, maana lazima uzi act, then uziplanie, then uzido, then uzicheck tena kama hizo kama ziko sawa, then inakuwa ni continuous cycle. Okay? So the PDSA cycle facilitates systematic risk management, encourages continuous improvement, enhances compliance with regulation, improve accountability across the organization, and significantly boost employee engagement in the safety initiative. It is interactive nature ensure that the safety management system remains dynamic and capable of evolving efficiently with organization and regulatory change. Okay? Sawa, okay. Sasa tuje sasa tuangalie usha implement sasa, tuangalie namna gani ya kuimplement sasa and maintain an effective health and safety management system. Tumeangalia kule component zake, tumeangalia PDSA approach. Sawa? So implementing an effective health and safety management system such as one based on the ISO fundamentally begin with strong leadership. Kwa unavyokuwa unataka kuimplement huu mfumo lazima uanze nini na strong leadership kama tulivyoona kule, commitment and active buy-in from senior management. This commitment is paramount as it sets the overarching tone and direction for safety throughout the entire organization. Kwa kama unataka kuimplement huu mfumo lazima management, top management lazima wawe ni committed. So the implementation process involves developing comprehensive documentation. Lazima uweze create comprehensive documentation. Sawa? Lazima uwe na document ambazo zinaelezea mfumo wako mzima, ambao ndio phase ambayo ni ya muhimu sana. Okay? This include clear articulated safety policy, lazima uwe na safety policy. Sawa? Detailed risk assessment for operations, specific safety management procedures, kwa lazima uwe na safety procedures, precious workplace safety procedure, and clear defined roles and responsibility of all personnel involved in safety management. Kwa lazima uanze na nini? Na documentation ambazo uwe na policy, uwe na risk assessment, uwe na specific management procedures, sawa, workplace procedures, and clear defined roles and responsibility for all personnel involved in safety management. Okay, so a core pillar of any robust health and safety system is unwavering commitment to continuous improvement. Ili iwe robust, lazima kuwe na commitment for continuous improvement. This means regular monitoring. Lazima kuwe kuna regular monitoring of safety performance and proactive identifying areas where enhancement can be made and consistently implementing corrective action to address deficiencies and preventing the occurrence. Okay? Sasa tuangalie best practice for implementing and maintenance of health and safety system. Namna gani ambazo unaweza uka implement na ku maintain. Cha kwanza kabisa lazima uwe na comprehensive risk assessment. Okay? Usipofanya risk assessment katika stage kabisa ya kwanza, maanake hawezi kutambua riski zako na area for improvement. So lazima begin with health and safety management system journey with thorough and systematic assessment to identify all potential hazards. Sawa? This hazard should then be prioritized based on their severity and the likelihood of their occurrence. Ndo kule unaangalia saa risk evaluation. Actively engaging employees and stakeholders through this process is crucial for gathering their unique insight into risk and challenge. Kwa hiyo pia unapokuwa unafanya risk assessment, hakikisha una engage employee and other stakeholder unapokuwa unafanya risk assessment. Okay? Then baada ya hapo sasa lazima useti clear and measurable objective. Okay? Then maanake sasa utakuwa udefine objective for safety performance that are smart, ambao ni specific, measurable, achievable, relevant and time bound. This objective must be carefully aligned with the organization broader policy and compliance requirement. Kwa maana yake ushatambua riski, ushafanya risk assessment, ushatambua riski zako na area of opportunity, lazima sasa uje na goals, clear and measurable objectives, sawa, ambazo sasa lazima ziwe specific, measurable, achievable and relevant and time bound, ambazo sasa zitakuwa ziwe relevant na nini Na organization yako, na pia lazima ziwe ambazo zina achieve nini? Compliance requirements. Namba tatu sasa lazima uinvest in training and communication, kitu ambacho pia ni cha muhimu sana. So provide regular comprehensive training to all employee on safety protocols, emergency procedures and their specific roles within the occupational health and safety system, ambapo lazima utilize clear and consistent communication channels to share update. Sawa, ushafanya investment katika training, ushawa train wafanyakazi wako based on the requirement, based on their needs. Lazima pia utengeneze clear and consistent communication channel to share updates. Sawa, uwe na channel, uwe na hapo pia tutaangalia katika intermediate package, uwe na channels ambazo zitasaidia wewe, zitakuwa ni medium of communication kwamba namna gani wafanyakazi wako watapata taarifa za usalama katika maeneo yako la kazi. Aidha utatumia notice board au utatumia company website, utatumia email, utatumia application, whatever. Sawa? Kwa lazima uwe na channel ambayo utakuwa una share updates za safety. Sawa? Disseminate performance result and communicate any changes to safety practice. Kwa lazima uwe na channel ambayo unajua ni specific kwamba mtu anataka kujua taarifa za safety atazitoa sehemu fulani, okay? Na kingine pia lazima leverage technology kwamba employee model software solution to efficient track employees model software solution to efficient track incident, media audits, monitor corrective action, automating data collection and reporting process can significantly improve both accuracy and efficiency within the health and safety system. Siku hizi kuna software, kuna application, kuna website nyingi ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kuweza kutrack incident zako, kumanage audit findings na kumonitor zile corrective and preventive actions. Sawa? Kwa unatumia sasa maana sasa utakuwa utumie, maana siku hizi mpaka kuna issue za AI, kwa hiyo pia unazima uconsider vitu kama hivyo katika kuimprove na kuimplement nini na kumaintain hiyo health and safety management system. Ya mwisho hapa ni regular review and adjustment, kitu ambacho ni cha muhimu sana na ambacho wengi waga tunaki overlook, huwa tukiangalia. Sawa? So the health and safety management system must be continuously reviewed and adjusted as needed to ensure it is ongoing effectiveness. Sawa? Kwa lazima must be continuously reviewed kama tulivyoona kule mwanzo, namna gani ya kuweza kureview and adjust as needed to ensure its ongoing effective. Adjust maana yake lazima uadapt changes, uangalie zile area for improvement, then you improve, ndio hiyo kuadjust as needed to ensure ongoing effectiveness. So relevance and the adaptability to evolving workplace condition and regulatory change. Kwa lazima mfumo wako uwe kila muda una review then unafanya adjustment. So mpaka hapa tutakuwa umeweza kuelewa na nini maana ya mfumo mzima wa Health and Safety Management System ambao tumeangalia pia benefits zake kwa ufupi, tumeangalia pia component ya ISO 29001 ambao kuna context of the organization, kuna issues za planning, kuna leadership and commitment. Sawa, tumeangalia issues za performance evaluation. Then tukaangalia PDCA approach kwa undani, tukaangalia nini maana ya plan, nini maana ya do, nini maana ya check, na nini maana ya act, na hii ya mwisho tukaja tukaangalia hapa namna gani sasa kuimplementing na kumaintain effective health and safety management system, ambao hapa tukaangalia lazima ufanye risk assessment, lazima uwe na clear and measurable objective, lazima pia uinvest kwenye training and communication, na ya mwisho na nyingine pia lazima pia utumie technology kwa ajili ya kuimplement hii system na kuimaintain, na ya mwisho tukaangalia lazima ufanye regular review ambacho kitu cha muhimu sana na adjustment. So mpaka hapo tutakuwa umepata concept by introduction, nini maana ya Health and Safety Management System, na katika intermediate package tutaangalia kwa undani sasa na mfumo mzima sasa wa Health and Safety Management System na namna gani unaweza ukautumia ukaudrive kwa ajili ya kuimprove overall health and safety performance katika eneo lako la kazi. So asante sana na tukutane katika topic ya mwisho namba 10, ambayo sasa katika hii topic ya mwisho namba 10 tutaangalia daily routine and responsibility of an HSE officer. Your daily responsibility and the daily routine and responsibilities as an HSE officer. So asanteni sana na tukutane katika topic ya mwisho.